Hatuongei pamoja.
Rudia bora.
Sasa tubiri pamoja.
Ndio.
Nasema naomba ibada hii
Arua ibanda hii
ikapate kuleta tofauti katika maisha yako.
yombe kureta mwanya ndeno uturo bwaku.
Hata hakuna amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi kwa tuhubiri pamoja?
Ibana be tayari tutumire tu yamwe.
Shangilia Bwana. Kwa hivyo tuwasiliane.
Kungwira mwathani. Tu communicate kana twarani tuwasiliane.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimesema ujumbe wa usiku wa leo ni kumiliki mwezi wa Disemba kwa niaba ya kanisa la Kristo na kwa niaba ya watoto wetu na maisha yetu
Akuwa kushuni ya mkesa yo kana ya maromba ya netumiliki mweri ya Disemba nontu bo kanisa la Kristo na nontu kinyabo family yetu.
na watu wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Without much ado,
Yani kutena ya mainge tutote ita
I would like just to give a testimony.
akabwa ukoye
I will read a few verses
akathoma mistari mekai ila kana minge nikenda tumba kuelewa boya onto turia
or many for you to understand why we are here. Tayari tumeanza kutoa sacrifice zetu kupitia sifa.
tukwambe ito kurita kiungwana kulukira kumyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hello.
Halo
Ambia mwenzako tumeanza safari kumiliki mwaka mwezi wa Disemba.
mweto kwambiria kumiliki mweri ya Disemba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya wageni,
Nontu bwaeni
mwaka jana
mwaka muthiru,
ikiwa ni mwezi wa 11 tarehe 17, ikiwa siku ya Sunday
yani mweri wa 11 tariki 17 mwaka muthiru
tarehe 17 mwaka jana, na tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka jana,
na tariki 24 mweri 11 mwaka muthiru,
on 17th November last year,
yani 17th muthio mweri,
17th November last year,
yani 17 November mweri muthiru ya 11
tulipokea mgeni ambaye ni mgeni asiyekuwa anaeleweka.
itwambiririe ujumbe mweni, yani mweni wari wa tofauti sana utaeleweka,
He was a unique visitor.
yani are mweni omwanya
I understand he was around by 8.
nawe tekia na ukare ukue borerwa ripoti thaiyire
Bila nimeambiwa. Kwa hiyo compound ilikuwa another hapo.
na ukare area
Lakini sisi ni moto ulao. Hallelujah.
lakini maandiko arua batoto mwanki ira yure ya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba unielewe.
Akurombo wata na Mungu akomithie kuwata.
Mungu akusaidie upate kuelewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekuwa na maswali zungu nzima.
Nethetwe na ciuria akiciuragia
Ni kwa nini kila Disemba huwa na mikosi mingi?
nonto December itherwe na manto maingi metimika,
Ni kwa nini Disemba huwa ni mwezi wa kilio?
nonto December itherwa iria kiriro
Na watu wengi wanaogopa kusafiri Disemba.
na antu babaingi bakira kinya wita safari December
Si ni kweli? Sasa wanaelewa kwamba ni mwezi wa mikosi.
nonto ni watwikire babaingi kuwa ni mweri yo mikosi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba please tuwase moment in and out, wengine uketi.
Na kuromba tafadhali
Bwana asifiwe sana. But last year
ende mwaka muthiru
God brought an answer.
Murungu nanekanire gicokio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We had that investor here with us
Nontu riria twethirwo twina mweni na batwa tariki 17
on 17th. He was invited by one of our youth
na watiweni no mwe wana yuthi betu
without knowing who he is inviting.
atekumenya tu no wakwatweni indi nakura Murungu iboya
But I thank God because the heaven knew who was coming.
nontu yo iria ici nuriku wa karibisi na kusudi yawe niriku.
Na sababu yake ni gani? The Bible says, vita si vyetu ni vya Bwana.
Maandiko akawa ndotieto ndone mwathani Murungu
Watajipanga kuja kwako,
bakaibanga kuya kiwe
lakini Mungu atakutangulia kupigana na wao.
indi mwathani aukilukira kurwa nabo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka hiyo siku nilifanya ibada ya kudedicate mtoto hapa.
Na kurigana ntuku wa gwithiri ibanda ya kurikira mwana njara
Mwingine alikuwa
mweni na arikuo
baada ya ibada tukaenda kule kwa ofisi kama kawaida, tuende na wageni kwa ofisi tujuane.
tawithire ibande kuthira akaribishwa kwa ofisi ura mweni awatoweni,
Tukaenda nikaanza kuumwa na kichwa.
yani eta anjirie kubwa mange kiburi aibu anga yocenjia kuna attack anjirie kuri munyi mutwe.
Nikasikia anga imebadilika, kuna attack. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikasikia wazo la Mungu, watu wao waseme toba ama waombe ombi la toba.
Aibwa ke mwongozo Murungu aini baka bari dombe iromba la kwambirie Kristo.
Nikawaongoza katika maombi,
Abongoza nene romba kwambirie Kristo.
lakini kuwa anaangalia yeye kuwa anaomba.
Lakini namurithiriria arona we ate kuromba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo siku ikaenda.
Ntukuru ireta
On 24 the following Sunday,
yani ireyenge tariki 24 iwe thiatite Sunday
akaya mapema sana, akaenda kwa kazi pale kwa ofisi.
areya mapema mno akinya obisine.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipokuwa kwa ofisi, akuta akiwa tu naomba,
Eko yo obisine atri maskofu na kuromba atonya
akaingia akaniambia,
amwira
nilikuwa hapa Sunday
mwiri ndari asa ndirathirire
na nimekosa amani wiki mzima.
na amwira untu bubu mbaite thiri kiumia kionthe
Mimi nataka kuambia kwamba
amwira ndenda kwira ati amwira we murombi nkoma.
I'm a worshiper. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine mtu akuwe kwa ofisi yako kama pastor akwambie I'm a worshiper, utakimbia pande gani?
Yani ukethwo ti andite boya muntu akayakwira direct atukira we murombi nkoma.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia karibu.
No askofu na kumenya aisawa kwa vita amura ngwata weni
Nikamwambia our God is powerful.
Murungu wetu ena inya
Nikaambia Doris,
era Doris siko challenge twa
the chair lady, niletee ile kisu ya kusonga viazi.
amura ikwenda nginya Petero na aria rucio ya rucio rwa gwitha kithungu amuretera rucio rwa cithungu
Bwana asifiwe sana. Akaletea kisu ya kusonga viazi. Nikaamka nikachukua kisu na kufunga mlango na kufuli.
au kira yuke gicio na inga mwanya au baingire to bere ndene.
Tukajifungia ndani sisi wawili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lengo langu na hiyo kisu, niliona zile mikufu ameweka
Lengo wewe na gicio ki yani aonere bila ithekete na ameatibia kawaida
si ya kawaida. Nikajua hii nitaikata apende asipende.
amenya no tuna amenyete ko deliverance babwethere tionga me bibio kaitanga connection na ngatuka akiara no murimbi
Tulipokuwa naongea na yeye kabisa, hii ni nini? Kaambia hii ndio ni vifaa vya mawasiliano na wana watu wetu. Wanajua niko hapa, nikienda mahali popote pale watajua niko hapa kupitia hii vifaa.
amwira ura askofu anore ke kigirundu ke kwata amwira icio cigino ira twasiliana nabo na ara ke maru makuro
Akiongea hivyo nikaikata.
yani mbere kuthirio no ntuna no funuo aitanga mwarira anjeria kurira amenya inyeke kuringwa
Akaanza kulia. Akaanza kulia. Nimekufa mimi, nimekufa mimi. Namwambia utakufa.
anjeria mwira ngukwa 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 ngukwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoka hapo akaanza vituko.
Kuma wanjeria vituko
Nikaona kama simba ndiko naye ndani ya nyumba.
yani aona ya simba ya nyumba
Lakini jua kwamba hata akiwa na nguvu hata shinda Kristo.
ende menyati ende kinyake thwa ile nyatia atimenya ucindagia Kristo
Ndio nikafungua mlango nikaita Hawa.
riria rure mwari atwita
Alipoona Alisoni akawaka akasema, wewe unakuwa kufanya nini?
yani
Mimi sikuogopi. Unafanya nini? Anga alikwambia vituko.
anjire kwari bituko
Kumwagia mafuta akaanza kuruka kama anamwagia moto.
yani uturwa mauta anjiria kwa lukanga
Tukamleta hapa.
tomureta kanisene
Akitaka kutoroka tukamkamata tukamwagia mafuta kwa kichwa, kwa mguu.
ake yani akenda kumatoka utwika tumukindra aturwa mauta kuothe kuothe abwithirwo ukombozi.
Akaanza kulia mbaya. Tukafanyia deliverance. Alikuwa na socks ambao anavaa akienda mission ya kuharibu kanisa.
Yani socks ciongo yekirite ciarĩ na malama yo kimapepo connections cio
Na alikuwa alipatiwa hizo kule Italy baharini.
yani akauga nenkeri na itale me eriene
Kulingana na ushuhuda wake. Tukachukua na tukachoma.
yani cia keswa ethia
Tukavua nguo zote tukachoma.
yani cionthe ciarĩ mawasiliano mapepo twasiethia
Watoto wangu kina Mareta wengine akaenda kumnunulia nguo akanyolewa.
yani aretwo nguo njerũ enjwa.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia vizuri? Nataka muelewe how the devil works ili tuweze kucounter the devil.
Buthikirite bwe kakwenda kwa mission cio ubethera wakari kenda umenya kurwa ndwa ni Amen.
Bwana asifiwe sana. Nikamuita jioni.
Amwita oro
Nataka kukuona
amwira nkwenda kuona
ili nimuhoji zaidi.
ii no ntoskofu nakwenda kuwata ripoti nkuruki
Kristo uko wapi? Nikamwambia mahali nilikuwa, akakaja pale.
amwira ari eya bambiria maromba
Tukaingia kwa gari yangu, tukaanza na maombi. Nikiwa nimefunga gari.
aingite gari
Lakini nilikuwa nachukua vile anaongea vile kujua kama anachukua. Haleluya.
Lakini angatha information yewe ate kumenya nako yukiandata.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia hebu angalia simu yangu.
Amwira lwele thimwe amoni thimwe we.
Kuna miss call 30.
Amonia aringeri cause 30.
Kwa nani alikuwa anapiga hizi calls?
Amwira nura kuringera hii.
Ni mkubwa wetu wa chama chetu cha kuabudu shetani.
Amwira ni munene o wa marundu wa bathathagia nkoma.
Aliniambia nilifaa kuwa saa 9 Nairobi.
Amwira na kubati kwithirwa thaa 9 e Nairobi.
Kwa sababu yeye ndiye mkubwa wa sacrifice zote katika nchi.
Amwira no ntu no one kiri giti kiu gia kuromera kurita ciungwana ndene nthi.
Tulipomkamata ikafarakana.
Yani riria atekerwe watuika bakwarana.
Akaniambia ile siku ya kwanza niingia kwa ibada
Amwira ntukura mbere ndeire ne kanisa
17th of November 2024.
Tariki 17 November riria ire kanisani.
Nikakuta unanedekiti mtoto mbele za Mungu.
Yani ethira mwana kirikira wa njara mbere mwathani.
Nikasema Ngai,
Araua mwathani.
Hawakristo wangeelewa bila yule mtoto amefanyiwa.
Au antu bakia kumenya ura mwana wa thithirwa.
Kila mtoto anafanyiwa hivyo.
Yani mwana wonthe utokuluka tibwitheri dedication.
Nikamuuliza kwa nini?
Amuri ni
Kaambia ile nguvu niachilie juu ya mtoto.
Amwira inyera na mauta iraborukira ciarura mwana.
Inatuweka mbali na mtoto kama 50 kilometers away tuweze kukaribia yule mtoto.
Yani utuka inye murungu ira yere urura mwana u atekaribika kinya ukuote marundu yakwiririo kwi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuelewe vizuri kweli?
Itukuwata kanisa.
Na ukitaka kusikiza, I'll give you, you hear it. Hallelujah. Praise God.
Naenda kuibwa.
Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Kutoka hapo akaniambia, naona kanisa mnaambia watu watoe dhabihu.
Kumau aramwira Amwira mbona kanisa ni kwira antu riteni dhabihu.
Watu wengi kutoa 1000 ni shinda.
Amwira antu kwenu kurita kinya ngiri ibi thina.
Lakini yeye ametoa ndugu yake na mama yake.
Lakini amwira bo utebithira bene na kurita barita kinya ina na matono ina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa akamwambia sisi Every end of the month of November,
Amwira ndebo. Amwira muthia yo mweri yo November,
by saa 5:30
nyuma ya thaa 5:30 batirimana,
watu tunakutana, tunatoa kafara za watu
bakarita kafara cia antu
kwa mkubwa wa shetani
ke marundu yoya kipepo
ili waweze kumiliki Disemba iwe mwezi wa kumwaga damu.
Nikenda utuika December boyo ikira kisirani kia kutura thereke.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema Mungu apokee sifa
Araua Murungu ayo kiokumio
kwa sababu amenipatia sababu
onto omwa sababu Ino nto December itherwe na mantu.
Disemba inakuanga hivyo. Na nikasema sitakubali tena wamiliki Disemba kabla ya sisi kumiliki Disemba yetu.
Na araua Araua rieto la Jesu atetekeria baba meposesi mbere batu atu Murungu tumiyukia.
And I believe this night
Na nakuo tuko mwanarwa
tayari tumemiliki Disemba kwa watoto wetu na maisha yetu.
Itumilikete December ndene kanisa Murungu na nonto mwa yetu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukaenda hapo tukaendelea kuongea na yeye. Ukisikia ile amefanya utashangaa.
Eta mbere kwa rinoe Ukiakwibwa yarathithitie umulwelio kona ya ti muntu kwa rinoe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanaambia aliambia university mingi ndio wanafanya watu wasome shule.
Na raua university zingi ibobo kumasema marundu ya utuma kwithia masukuru.
Wanatuma mmoja wao
Batuma omwe
anafanya sodomy na vijana wanafanya wenyewe wamemiliki hiyo shule yote.
Yani bakabwithia kirundu Ulawiti watuika cukuru spirit mbeni kumere.
Ulawiti. Ukifanya hiyo kazi na wao wamekuconnect, wana control the way they want.
Yani watuika unganire nabo ora batuma kungana nabo marundu leu baba control ura bakwenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo roho haina nafasi katika mwili wa Kristo.
Kirundu kiu gitena kanya ndene mwili wa Kristo.
Bwana asifiwe sana. Nikauliza, why?
Arauria Ni
Kanisa hatuelewe mambo kama haya.
Kanisa itimenya nteto yei.
Lakini nakumbuka katika maandiko imesema kwamba
Indi nakurikana ne maandiko yakaua
watoto wa giza ni werevu kuliko watoto wa nuru.
Ala maandiko yakuwa ana ba mundu ibendete kwithwa ibakwenda kucinda umenyo antu bara baweru.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa nafasi nataka kuenda, nataka tuelewe the power of sacrifice.
Arenda tumenye inya ya kuruta kiungwana.
Are we together?
Yes.
The devil worshippers,
Yani arombi nkoma,
sorcerers, wachawi na waganga wanaelewa umuhimu wa sacrifice kuliko Wakristo.
yani aroina, yani nibaisie dhamana ya kiungwana nkoloki ya Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ningependa tuelewe na tuact kuliko hao maradufu kwa wa Jehova.
Yani ende akenda tumenye na tuelewe tubwethie saindi yabo mainda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nimuulize swali moja.
Ende kauri kiure kimwe.
No, wewe ni maskini.
Na kuona ate na ko auri na kuona muntu ate nento nkia na no amuri na no kuromba nkoma amuria ende nture tandina ore norombete nkoma faida nini?
Wewe ni maskini and you are the worshipper. Faida ni gani? Bwana asifiwe sana. Akaniambia tuna saini. Kuna miaka ya shinda na miaka ya utajiri. Kwa hivyo nimeanza miaka ya shinda, ikifika miaka fulani nitaingia katika utajiri. Haleluya. Kabisa. Na huo utajiri utadumu kweli? Kaambia utajiri wetu ukienda unaendanga na utajiri wako. Wewe achia mtoto.
Yani thikiria amuri no tonga butumba kurirwa urithi niba eta na aitane na into bia wakathirania bio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wako na kanisa Joune, wako na Mikidori na wako daktari yao Meru.
Yani na kanisa
Na wakubali kupata watoto. In case apate mtoto na mchichana, wanajua huyo jamaa ameweka biashara fulani mimba. Na lazima aende atoe. Na mpeleke kwa daktari yao. Kutoka hapo hata ipata mtoto tena.
yani bo batetekere kwithirwa bakiusika kindoa nontu ake akuona mwana na mwarimu fulani uribo no mwanka bamenye na bahakikishe bwa murtao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyo msichana hata ipata mtoto tena.
Na bakahakikisha mwari uboya ationa mwana ringi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaniambia amefanyia wasichana 7 namna hiyo.
Pepo ishindwe kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja.
Yes.
Today we are in the battle,
Rwari turi ndoene lakini ndoa ili kimwathani Murungu we.
but the battle belongs to God. Nataka tuelewe the power of sacrifice.
Akenda tumenye inya ya kuruta kiungwana.
Ningependa mmoja apate microphone anisomee maandiko haya.
Akenda wa mama tusomee maandiko
Numbers 22, haraka haraka tafadhali.
Gutara 22
Lakini msiwe na wasiwasi. Tayari kupitia sifa tumetoa sifa za kutoka mbele ya Bwana, na mwezi wa Disemba tuliumiliki hata kabla ya kufikiria.
Ende mweri itoyo watire na itoyo milikire rietwa la Yesu Kristo.
Amen.
Numbers 22, 1 to 6.
Gutara 22 1 mwanka 6.
Inasema kama mtu akiiba maskari au kondoo.
Numbers sio kweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nakuwa roho kuchanganyika katika anga hii. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I thank God you have come. Nafikiri kwa sababu mmefika. Because I believe unapotoka mahali hapa you will never be the same again.
Amen.
Are we together?
Yes.
Kisha Waisraeli wakasafiri katika tambarare za Moabu na kupiga kambi kando ya mto Yordani, ng'ambo ya Yeriko. Basi Balaki mwana wa Sipori alipoona mambo yote yale Israeli aliyowatendea Waamori, Moabu aliogopa, kwa kuwa walikuwapo watu wengi sana. Hakika Moabu alijawa na hofu kubwa kwa sababu ya Waisraeli. Wamoabu wakawaambia wazee wa Midiani, umati huu wa watu unakwenda kulamba kila kitu kinachotuzunguka kama maskai alambavyo majani ya shambani. Kwa hiyo Balaki mwana wa Sipori, ambaye alikuwa mfalme wa Moabu wakati huo, akatuma wajumbe kwenda kumuita Balaamu mwana wa Beori, ambaye alikuwa huko Pethori, karibu na mto Efrati, katika nchi yake ya kuzaliwa. Balaki akasema, taifa limetoka kutoka Misri, nao wamefunika uso wa nchi.
Nao wametua karibu nami. Sasa uje kuwalaani watu hawa, kwa kuwa wana nguvu sana kuliko mimi. Kisha huenda nikaweza kuwashinda na kuwatoa nje ya nchi, kwa kuwa ninajua kwamba wale unaowabariki wanabarikiwa na wale unaowalaani wanalaaniwa.
Numbers 23, 1, 1, 2.
Balaamu akasema, nijenge hapa madhabahu saba, mnitayarishie mafahali saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema. Hao wawili kila mmoja wao akatoa fahali mmoja na kondoo ndume mmoja juu ya kila madhabahu.
Verse 14.
Basi akampeleka kwenye shamba la Sofimu juu ya kilele cha mlima Pisga. Pale akajenga madhabahu saba na kutoa sadaka ya fahali na kondoo ndume mmoja juu ya kila madhabahu.
Juu ya mlima, si ndio?
Yeah.
15.
Balaamu akamwambia Balaki, kaa hapa kando ya sadaka yako wakati ninapokwenda kuonana na Mungu kule.
Rudi mahali ulikuwa 22. 22, rudi 22. Twende pole pole.
22.
1 tuendelee.
Kisha Waisraeli wakasafiri katika tambarare za Moabu na kupiga kambi kando ya mto Yordani ng'ambo ya Yeriko.
Bwana asifiwe sana. Huu ni wakati ambapo wana Israeli wametoka nchi ya Misri, wamesafiri
Rĩrĩ itarĩra ana ba Israeli bauma nthiguru ya Misiri betete kĩrorero bomba wika marema yo ino Jordan baingi muno
wakakampu kando ya Yordani wakiwa wengi sana, kwa sababu ni wabarikiwa wa Bwana.
nontu ni batharimi Murungu kakwire
Hebu nikuambie, watafanya lote wafanyalo, lakini utaongezeka, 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 sababu ni mbarikiwa wa Bwana.
bakagwethe buria bunthe bakubwithia lakini ukongereka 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 nontu uri mutharima wa Murungu
Ikawatia hofu
irabamakia
kwa ni wengi.
nontu bwa kuona ibathengete.
Endelea.
Basi Balaki mwana wa Sipori aliona mambo yote yale Israeli aliyowatendea Waamori.
Balaki alikuwa mfalme wa Moabu.
Balaki arĩ munene wa Moabu
Alipoona yale Israeli ametendea Waamori,
aekuona na Baisiraeli ũrĩa babwetheri wa Amori ũrĩa baũrĩrwe
bila walipigwa vibaya, akajua watu wamekuja kulamba nchi yetu.
aramenya antu bana bakeyake bathiranie na kamietu kĩthi baũre wa Amori bamenya kinya kabaura ende methi atia
Kama walipiga Waamori, hata sisi wanatupiga. Kwa hivyo nifanye nini? Wacha nitumane Balaki, nitumane Balaamu,
kantume Balaki membe mbetera na Balaamu mbete Balaamu
nimuite Balaamu akuje laani watu hawa ili waishe nguvu niweze kuwashinda.
arume antu ba bathire inya nekenda nde basinda.
Praise God.
Amen.
Shetani huinua madhabahu
Nkomayo kera ya madhabahu
ili apigane na wewe, uko na nguvu ili aweze kukushinda.
kendaro na wewe nonto ina inya kendomba ushinde
Kwa hivyo wanaelewa umuhimu wa dhabihu.
ibakumenya gĩtũmi kĩa kĩongwana.
Hallelujah.
Yes.
Praise God.
Amen.
Ukienda verse chapter 23,
Weta 23 mande kwa kawa
Biblia inasema ya kwamba Balaamu akaambia Balaki,
Balaamu arera Balaki
nijengee madhabahu saba, na kila madhabahu utoe fahali ama ng'ombe ndume
mbokera madhabahu mwanja na madhabahu yonthe kwethwe kwena ndewa
pamoja na kondoo moja kwa kila madhabahu.
amwe na ng'ondu ĩmwe oke madhabahu yonthe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaambia nijengee madhabahu saba.
Yani bokera madhabahu mwanja
Na Balaki akafanya hivyo katika mlima juu ya mlima,
na abwethia ũu ndeo rĩa kĩrĩma
ili Balaamu aweze kulaani wana wa Israeli waishiwe na nguvu apate kuwashinda.
nĩkenda Balaamu omba mũrume ana ba Israeli baithirĩrwo nĩ inya omba kubacinda
Ina maana madhabahu ikiinuliwa
kwĩna gĩtũmi madhabahu aũkĩrwa yani rekwethera kwena kĩongwana yani yakarwa no toro wa mtu kana ntona.
iwekwe sacrifice, itapigana maisha ya mtu fulani au jambo fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio sababu waabudu shetani wanapigana na Kristo kupitia sacrifice zao.
Nĩguo nto baba baruyana Kristo ukirukira biongwana bio
Wanamiliki mwezi kupitia kafara za watu
yani akamiliki mweri ukirukira
ili wapawe nguvu ya kumiliki.
ukirukira antu kenda.
Asifiwe sana.
Amen.
The power of sacrifice.
Yani inya ya kiungwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mshukuru Mungu kwa sababu moja.
Indi nakwira Ngai bwega Nontu bwa untu bumwe.
Nashukuru Bwana kwa sababu katika mahali hapa na katika dunia mzima kuna madhabahu yenye nguvu duniani na mbinguni.
Nakwira Ngai bwega nontu ndene madhabahu ya ndene Kwena madhabahu yena inya nthigurune ona kinya iguru.
Madhabahu ya damu ya Yesu Kristo
Madhabahu ya tharike Jesu Kristo yakaria,
yakizungumza, mambo mengine yote yananyamaza.
Yani
Yakira.
I'm very fast speaking. Nasema ya kwamba nashukuru Bwana tunayo madhabahu yaliyo makuu katika dunia na hata mbingu, Nayo ni madhabahu ya damu ya Yesu Kristo ambayo akizungumza kila madhabahu ya wachawi, ya mwabudu shetani, ya mwabudu majini inanyamaza.
Aruate nakwira Ngai bwega kwena madhabahu yena inya nthigurune na kinya iguru. Nayo madhabahu ya tharike Jesu Kristo na yakaria madhabahu yao marombi koma na majini Yakira yonthe.
And I believe tonight, kupitia sauti ya madhabahu ya damu ya Yesu, Disemba itakuwa baraka kwetu.
Na nawĩtĩkia ũtukũ madhabahu ya Jesu Iyo
Disemba itakuwa baraka kwetu.
Disemba ikabaraka
Wainue madhabahu yao, wainue yao, itanyamaza.
madhabahu yao Bokerio Yakira.
Wainue yao, itanyamaza.
Bokerio Yakira.
Na sauti ya madhabahu ya Yesu Kristo inena juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya huduma hii, juu ya wazazi wetu, juu ya watoto wetu.
Na kayo Ya Yesu Kristo
Sauti ya madhabahu ya damu ya Yesu inazungumza Disemba hii, wapende wasipende.
Kakaria Kana
Halo, Ambia mwenzako fear not.
Halo. Utikira.
Hello, Praise God.
Halo. Amen.
Mwambie usiogope.
Mwire wakira.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lengo la Balaki,
Yani lengo Balaki
aliona Waisraeli watu wenye nguvu,
ana na Israeli bena inya bakora Waamori,
wamepiga Waamori, anajua kwamba kichapo pia kiko mbele yangu.
Aramenya oh kinya wele baba
Akasema lazima nigharimike, niinue madhabahu saba ili Balaamu alaani, niweze kuwashinda.
no mwanka ngarimike mbokere madhabahu kenda Balaamu abaruma mbombe wasinda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nikwambie kitu kimoja.
Kakoro nto bumwe.
Hawalali usiku wala mchana.
Yani bomba batema utuku bumwe.
Wachawi, waganga, waabudu shetani, waabudu majini, hawalali, lakini na ushuhuda kwako, watakaa ngangari usiku na mchana, lakini hawatakuweza.
Aroi, Yani baro babaro mama batema, ende no
Hawataweza familia yako, hawataweza maisha yako, hawataweza kazi yako.
Batomba into biaku na njeku.
Kwa sababu gani?
Ne
Sauti ya damu ya Yesu inasema ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa.
Eke Jesu Kristo Mutharime. Amen. Thank you, Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wafanye nini?
Bethi atia?
Wafanye uroge ama uchawi?
Baroe kana bethi o kabaine.
I believe one thing.
Nawe wĩtĩkie ũndũ ũmwe.
Maandiko yanasema Hebrews 4:12,
Maandĩko akauga Waibrania 4:12,
neno la Mungu liko hai, liko na nguvu na ni kali kuliko panga ukatao kuwili, inaweza kutengeneza mafuta mafuta,
rũteto rwa Mũrungu rwa muoyo, rwĩna inya, ino rwakolokiete rũnga kwathũrana mauta na malaito, Na kwathũrana nafsi na nkoro.
inaweza kuleta nafsi na roho. Naamini ya kwamba neno la Mungu la baraka linateka maisha yako na kisirani yao, linateka familia yako na kisirani yao.
Na wĩtĩkie rũteto rwa Yani Akathũrana Na kĩcirani kĩo rĩtwa rĩa Jesu.
Haleluya! Halo, Nasikia alikuwa hapa akienda hapo nje.
Jesus. Naiberwe na ukare ukwe akithio.
Kama ni mwanaume si aingie ndani.
Ye ketha no cieteke naye awote fire.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni vizuri kusikiliza wachungaji wenu.
Na iboya kuthikiria arethi benu.
I remember the second Sunday 24th,
Nakuririkana kiumia kiu kiathiatete kia tariki 24,
wakati niliingia.
Rĩrĩa ombire kwĩya.
Nilipoingia kwa madhabahu hapa,
Aiwite mathabaune,
niliambia usher, weke mlango kufuli na lete funguo hapa. I will remember that.
Ĩĩ nĩbũkũririkana boya serious ure mwari ũyũ ingo nayo na nenkro mbunguro.
Na mtu hata asiwe nje.
Arauga weta muntu withwa ari ome mwana muntu munene tuendamo.
Tukafanyia deliverance hapo, alikuwa anaitana kwa lugha zao.
Nontu akibwithairwa ukombozi era cia witana na miambo yo kipepo.
Tukaenda kwa ofisi akatuambia tuliitana, niliitana, mkubwa akakuja akajaribu kuingia akasikia ni moto akaepa.
Eta ofisini akawa Yani arauga aererie wetana na mbinu cionthe kenda mwitherwa atethua, lakini munene beria ukuma makekea ulimwengu wa roho ya marundu yo, yani watuika aria ni mwanki ake.
Ambia mwenzako maombi yako ni moto.
Mwire maromba yaku ni mwanki.
Mwambie ni moto.
Ni moto.
Hatakaribia boma yako, hatakaribia watoto wako, kwa sababu ya covered.
Batekweria kweku, batekweria waku, nonto nokunekeli. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Thank you Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pia siku moja akaniambia kwamba nikimwezelea kumuuliza yuko ni muuaji, nimuita muuaji, nikiona kama atabadilika.
Yani aramwira ringi nonto Nontu etacia kumwita njira ya mubwithira counseling na akienda kumenya ndani uria bakubeta bathecia.
Kulikuwa na wakati tumekuwa tumepanga kesha haikuendelea.
Ita ria kwabangirwo kesha twika iteta na mbere.
Nikaambia Pastor Kamunyi, shika mwenye asema mwenye tulikuwa naye, akamwambia ukiona kesa imebadilishwa kuna imetokea ikaahirishwa.
Era Pastor Kamunyi Amwira ukia kuona kuntu boya kwa irisa kesa.
Nkoma kwa baba angite.
Amwira kwibwo mundu abangite.
Tukeshe kuomba hapa nyumbani kwangu.
Yani arauga kesa naendelea kwa we mucii.
Tukaomba.
Endelea maromba.
Tukaomba. Alafu the following day ananiambia mkubwa yangu walikuwa kutembea kwako nyumbani.
Amwira munene naire kulionga kwa we mucii.
Akasema wacha tukasalimia bishop wako huyu anatusumbua.
Ya wakati tuone bishop kuria tusumburite.
Akamwambia walifika wakakuta ile moto iko wakarudi.
Arauga bare ukinya barethira mwanki uyu.
Ambia mwenzako wewe ni moto.
Wewe ni moto. In the name of Jesus.
Are you together?
Yes.
Maombi ya yafaa sana ukiomba kwa bidii.
Maromba ya theru ya bati ya itomi muno bakiromba na mpwi.
Ama ni Biblia kwamba hii Desemba itakuwa yetu.
Bana baite kitumilikite December.
Usiogope kwenda safari.
Ukamaka weta safari.
Usiogope.
Ukabwa.
Are you together?
Yes.
Usiogope kwenda safari.
Ukamaka weta safari.
Useme Desemba ni mbaya.
Uwa December nembe.
Sema Desemba tulimiliki na ni yangu, na watoto wangu na watu wetu.
Hallelujah. Amen.
Are you together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee kidogo.
Twete na mbere.
Hallelujah. Genesis, wacha tuende Ephesians 5:2.
Katuthome wa Efesio.
Tuelewe zaidi the power of sacrifice.
Ye tumenye inya ya kiungwana.
Ephesians 5:2.
Wa Efeso 5:2.
Umeipata Waefeso 5:2?
Mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi akajitoa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu.
Yesu alifanyika sacrifice for us to get salvation.
Jesu abwithike kiungwana kiritwe nikenda
Sacrifice ya mnyama ilikosa kutakasa mwanadamu kikamilifu.
Yani kiungwana kia nyumo ikiatorere gutethia uturo bwa muntu.
Hadi Yesu akajitoa mwenyewe kama sacrifice.
Mwanka Kristo arairita wengwa ta kiungwana.
Akashinda mauti, tukapata ukombozi na msamaha wa dhambi.
Aracinda gikuo, uronekana Yani na kurekerwo kwa mehia.
It was through sacrifice.
Nonto nwe kiungwana Kiama inya ya kiungwana.
The power of sacrifice. Are you together?
Amen.
You are here because of sacrifice by Jesus.
Noturiano ntobo kiungwana kia ketu kia Jesu aombere kwirita aritotoro Arairita nonto bwetu.
Akatoa maisha yake as a sacrifice for us. Kwa hivyo lazima uelewe umuhimu and the power of sacrifice.
No mwanka umenye gitumi na inya ya kiungwana.
Sema amen kama unaelewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Job 38 12 to 13.
Ayubu
38 12 to 13.
38 12 13.
Ikathoma yekwa inoma kia toro na Kithweli.
Kama umechongo na tola Kiswahili. Thigeria, thigeria mkalimani sasa. Mamake. Kalimani hii. And 12 to 13.
38.
And have ever ordered your morning, get up, told dawn, go to work, so you could seize earth like a blanket and shake out the wicked like cockroaches. This is a MSG Bible.
38:12. Umepata kuiamurisha asubuhi ipambazuke, au kuyaonyesha mapambazuko mahali pake, yapate kushika miisho ya dunia na kuwakung'uta waovu waliomo.
13. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya Ayubu kupitia changamoto mingi,
Nyuma ya Ayubu kuleta kuona changamoto nyingi,
Mungu akamuuliza Ayubu, my servant Ayubu,
Mulungu aramuria Ayubu, yani Ayubu kumorociaro,
tangu ulipozaliwa umewahi amurisha asubuhi yako
yani uramurisa rukiri rwaku,
uambie mapambazuko mahali pake?
yani wira rukiri antu kwaku kana uria kubati gukara.
Praise God.
Amen.
Na akamwambia kwamba amri yako itashika dunia zote mbili,
Amwira ati watho bwaku, yani watho bwaku bukawata kona ciothe cia nthiguru,
na waovu wakung'utwa wawe mbali na siku yako.
yani na bantu baria bae bonthe bathukangwe bararwe barie kuraya nawe.
Ina maana ya kwamba you have the power to speak to your day and control your day.
Ina gitumi ati wina inya ya kwariria ntuku eku na kumiatha uria batĩrie ukara.
Lakini usipoiamrisha siku yako, usipoiamrisha,
Indi mbere ya waririe ukara kwariria ntuku eku, kwina uria ungi noe ukayukia kanya nontu bwa ntuku.
the devil will do it for you. Praise God.
Amen.
How many are ready every day to command their morning?
Ibano be tayari kwariria ntuku yao.
Unaambia asubuhi yangu utakuwa ya baraka.
Wamera rukiri rwakwa ukethura
Ndio, utatangulia.
utekereo
Unaamrisha asubuhi yako
ukariria ntuku eku na amri eku
na amri yako inashika dunia zote mbili,
ikawata kona cionthe cia nthiguru,
na waovu wote na kung'utwa kuwa mbali na siku yako.
yani na antu baria bae bonthe bakasukasukwa bakethwa bekuraya na antu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuamrisha Disemba na tuimiliki, na waovu wote, wachawi wote, wafunga salamu wote, wafunga majini wote, wakung'utwe mbali na Disemba yetu.
Tweta kwamurisa Disemba na twekoteti na athoki bonthe na bonthe na bagaruka bonthe na babainga bengango bakare kuraya na atweye torera Jesu.
Are we together?
Thank you Jesus.
I'm ready to give command.
Ibana be tayari kwa kurita watho.
It's not excuse me.
Teko kwelenka ukurita amuri ukarita onda.
You give an order. You give an order. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
There's Sunday tulienda raid.
Yani kuntu kubetere red
Tulikuwa na machifu wa Igembe Central.
ibare na chiefs bothe begembe Central
Tukaenda boma nyingine Kathatene hapo.
bareta mbo mengi ya Kathatene ukinya mungene
Kufika Muringene. Akasema masaa ameenda.
owa mathaa kuthira
Nikamwambia you under my command.
buri command nekwa turita micingi ili ndiburukirie mware tatari amwira
Tutaenda boma zingine mbili niwachilie muende. Moya akanyeta nyeta. Nikamwambia I am the commander.
tha uririe kwa ni no kathikĩria ote excuse.
I am the commander. You must hear my orders. Hakuna excuse. Hello?
Alo
Don't tell them excuse. You must command the devil.
okara excuse mwamurise we na power. Hey! Thank you Jesus.
Hey. Praise God.
Amen.
Command your day.
Amurisha tukweku.
Command your morning.
Amurisha rukaro Amurisha December.
Command your December. Are we together?
Yes.
Praise God.
Amen.
Tuko pamoja.
Turiamwe.
The Bible says, Psalms 112 verse 2.
Maandiko akawa Saburi 112 verse 2.
Our children will be mighty the land.
Ana betu bakaba nchamba dene nthiguru
Kama mtoto wako afanye mzuri kwa mitihani, command that demon mtoke.
ikethwa mwana yani amurisha kiruku
Ni haki yake awe shujaa katika masomo, katika biashara.
ne akiewe nchamba tumira mamlaka.
Use your command. Hello.
Hello.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And you know one thing?
Nukumenya untu bumwe
Hii station iko hapa. Na hata maua.
station na kinya area na kinya mawa
Nilikamata watu nikapeleka hapa.
Na watire antu aikia.
Wakaenda na 40,000 ili waachiliwe.
Beta na ngiri 40 kenda rukirwa.
Akamwambia mambo ya chief hatutaki. Hiyo mambo utasikia hata Nairobi utaisikia huko.
Abera ikia kwithwa nu ugwete muntu kinya ukeya na saidi ya 40 tutirikiria.
Because they know I have no excuse.
No ntu ibaicie ati egwire kethira ni kumuthia ati lou uti mantu ya
Na kiamua kukusamea kuwa pale.
Nakamua kurekera aria antu ara.
Nakwambia mwambie akuje.
Amwira mwireye.
Enda nikiwa hapa, hakuna pesa kutoa hapa.
No
Na hata uliza ameenda aje? I'm the commander.
Awe. No commander.
Be the commander.
Oe no njeku weku lwele
To your family, to your business, to your name, to your money. Be a commander.
ethero mwamuzi Jesus.
Hey. But they accuse me.
Otekwa excuse.
Hallelujah.
Amen.
Unajua wahubiri ni wa ajabu.
Nukumenya atumiri bakuriaria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata rais angekuwa hapa.
Kinya akia kwithwa mwe president ya nthiguru aende na madhabahu.
Rais mwenyewe. Nikiwa mahali hapa. Niseme simameni.
Akiakwa murisa kwa Rome.
Atasimama ndio ni onda ya mbingu.
Na kati mamlaka ya mbingu.
Yake ni ya dunia, yangu ni ya mbingu.
Yake ya nthiguru yake yero.
Amri ya mchawi ni ya dunia, yangu ni ya mbingu.
Amuri yawa na moro ni nthiguru eku yero.
Hello? Tuelewe.
Towatebo.
We have two centers of command.
Twina mikariere ya wathani ya bwero na bwa nthiguru.
Earthly command and heavenly command. Praise God.
Amen.
Mbingu iko command.
Yani ero rekaua no mwanka nthiguru iwe to salute.
Dunia inatii. Lakini dunia haiwezi command mbingu.
Yani ndu nthiguru itomba kwa muru mbingu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Bwana. Hey.
Rwimbo ruru woni na wotwe
Hebu sema tena. Mimi. Balozi asiyejua mamlaka yake ni kama simba aliye mfu.
balozi, Yani balozi otisie mwathani bwawe no mwakurwe nkuo kasimbe kwete.
No mwako nko kasimba. Kasimba nkuo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Mkristo, jua mamlaka yako.
Eo Mukristo menya wathani bwaku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I know I'm training commanders.
Yani nakumena no training ba makomanda bakwamuru.
How many are to be commanders?
Ibana be komanda.
I don't want to hear.
Atekwenda kuibwa.
Unapigia simu.
Umuringira thimu.
Ati naumwa na kichwa, naumwa na tumbo.
Ati nguru tumbo no
Niambie nimeumwa na tumbo, nimeombea mgonjwa amepona.
mwe kurombera muntu wetwe akwora ni atia kumaanisha?
Ina mean what? I know my power as a commander.
Yani nkumenya inya ciakwa ni mwamuzi. Thank you Jesus.
Bwana asifiwe sana. Niko na swali.
Ena kiuria.
Simama ndugu. Wewe simama. Angalia watu hao. Hawa watu wawili.
Antu babere.
Huyu ni mwanaume, ndume kweli kweli. Huyo ni lady. Are we together? Niende nichukue pistol ama bunduki nipatie yule bunduki, huyu bunduki. Si ndio? Haikutumia. Simba itokee watasimama. Watajiemea kama watu wako na rungu. Ndio wewe kutumia mnaweza keti. Ni kama Mkristo alina mamlaka lakini hakutumia mamlaka yake. Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna siku nilikuwa naharakisha wafanyikazi wakijenga mjengo,
Kwetuku arakisa arti ngui bakioka.
wanashtuka sana. Alafu jioni nikiwalipa nikawaambia ama commander. Kwa hivyo hiyo ni nature yangu, msishtuke sana.
Yani abera wende mwamuzi na ini nkurita onda.
Praise God.
Amen.
Are we together?
Yes.
Sikujivuna.
Atambere wikumia.
Nikipiga simu saa hii kwa Isaya, yes abandi.
Yani baringa thimu akerwa abande.
Nilisikia kinipigia, naambia yes abandi because he's the big commander.
Yani amura yes abande.
Watu ukipiga simu ya mbingu, mapepo anasema yes abandi.
Yoringe thimu yao marundu yonthe name yakwere munene akua.
Hello?
Alo.
Are we together?
Yes.
Hallelujah. Shangilia Yesu kama ni commander kuanzia sasa.
Bongo ya Yesu kethe komanda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla niendelee kuhubiri,
Mbere tena mbere gutumiria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tuamke Tushukuru Bwana, naona sasa tumebakia dakika 3.
Akenda tumbe ukira. Yani twira Murungu bwana ntunakona ndagika itiere 3.
Tutoe dhabihu zetu mbele za Bwana.
Turite dhabihu mbere Murungu.
Kutoka hapo endelea na mahubiri.
Kuma utwete na mbere na injili.
Are you the commander?
Oe Are you a commander?
Where are the commanders? Let us command the month of December.
Oh,
Every demon to obey us.
No mwanka.
Hallelujah.
Amen.
Na sitaki watu watoke nje, kili kama unataka ile nje kimbia urudi.
Kethira wina itaji ome, askofu akuwa turanga weye.
Bwana asifiwe sana. Na December, 31st, We must command the year together.
Na December. Tariki 30. No mwanka twamurise turi amwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hivyo tuweke wimbo wa kuabudu haraka haraka.
Kwa hivyo tuweke wimbo wa kuabudu.
Na uandae sadaka yako ambayo ulete mbele za Bwana.
No uandae sadaka.
Kama una bahasha, omba bahasha.
Leo tena mbasa, omba mbasa.
Ni vizuri.
Ni bwega.
Tupeane tuweze kumiliki mwezi huu.
Tumbe kwambiria mweri uyu.
And I pray.
Na nakuromba.
Kila kitu ambacho haikuwezekana mwezi iliyopita,
Yani kintu giki tombekanire mieri ikulukite, Mweri uyu ukombekana.
mwezi huu itawezekana. Biblia inaniambia kwamba siku moja ni kama siku 1000 mbele za Mungu.
Maandiko mbira, Ntuku imwe no umwe na ntuku 1000 ki Mwathani.
Zimebakia 31 day to end to the end of the year.
Itiere ntuku 31 tuthi kinya muthia mwaka.
Lord, those are like 31,000 years before the Lord.
Iu no mwa miaka ngiri 31 mbere Mwathani Murungu.
Don't lose hope.
Gwata wira.
Yale Mungu alikuambia mwaka huu, there is enough time for God to do it for your life.
Na Murungu bomba kurwira uturone.
Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata Ibrahimu alingoja miaka 90.
Nya Ibrahimu no netere miaka 90.
Akingoja ahadi ya Bwana.
Eterete.
Haijalishi.
Wirane bwa Murungu.
Imebakia siku ngapi?
Iteko makani ntuku ya.
Ahadi ya Bwana haivunjiki mbele juu ya maisha yako.
Wirane bwa
Ahadi ya Bwana katika nyumba yako haivunjiki.
Utiunekanga wirane bwa Murungu.
Tuko kwa kuabudu. Na pekee tu sisi katika maombi tafadhali.
Twithirwe twikini kimaromba.
Mweza kwa tulete dhabihu zetu, tuendelea na mafundisho kidogo, then niweze kumaliza ibada hii. Tunao wageni ambao tulionao katika ibada ya pili. Omba kama vile omba tena. Be serious.
Romba uria ukaromba ringi.
A commander is not a joker. Commander si mtu wa jokes.
Komanda ti muntu wa kweleka, ni wa kuamurisha.
Naomba pia tufunge mlango tafadhali, funge mlango.
Mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Unapocommand Disemba hii, kumbuka ndugu zako, dada zako, watu wenu, wazazi wako. Command the month for their life.
Ila Baba, ila Baba wa mbinguni, imba useme hakuna mwingine ila Baba, ila Baba wa mbinguni.
Imba vizuri.
Hakuna ila Baba, ila Baba wa mbinguni. Imba hakuna, hakuna mwingine ila Baba, ila Baba wa mbinguni. Imba hakuna, hakuna mwingine ila Baba, ila Baba wa mbinguni. Imba hakuna,
Katika maisha yako, katika Disemba hii tumeimiliki kwa ndugu wa Jehova.
Nontu wa Disemba tukumite na kio kia Mwathani.
Tunabomoa madhabahu ya kishetani.
Tukurea mibango ya nkoma.
Tunabomoa madhabahu ya kishetani.
Tukurea mibango ya nkoma.
Tunabomoa madhabahu yao yote.
Tukumomora madhabahu yao.
Tunaharibu misingi ya kishetani.
Tukumomora mirango ya nkoma.
Hii Disemba itamwagwa damu ya wanadamu.
Yes.
Hii Disemba itakuwa ya kisirani.
Yes.
Itakuwa Disemba ya furaha.
Yes.
Si Disemba ya mazishi.
Yes.
Si Disemba ya kilio.
Baba mbinguni.
Disemba ya uponyaji, ya baraka ya ushindi, baraka ya kifedha, baraka za kiroho, baraka za kiungu ikaonekana Disemba hii. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Watu mamiliki Disemba hii kutangulia Bwana wa Bwana. Asante mighty Father. Na kuomba Mungu wa baraka zote. I command December mfalme wa falme, huya baraka katika nyumba hii, katika huduma hii ya Redeemed Almighty God. Ili Disemba ikapate kuwa ya baraka, ikapate kuwa ya ushindi, ikapate kuwa ya kibali juu ya maisha yangu kifedha, juu ya maisha yangu kiroho, juu ya elimu ya watoto wangu, juu ya elimu ya watoto wangu, juu ya maisha yao, juu ya watoto wangu wa kiroho na kimwili, walio mbali na walio karibu. Hii Disemba niamrisha ikapata kuwatii. Hakuna kilio, hakuna kuomboleza, itakuwa ni furaha. Katika biashara ni furaha, nyumbani furaha, kanisani furaha, wakiasafiri furaha. Hakuna roho ya kuogopa tena, roho ya uoga. Hii Disemba na mamlaka, waabuduo shetani, waabuduo sanamu, wafuga majini, wachawi na waganga, tunakamata mateka Disemba hii, na kila dhabihu na kila madhabahu walikuwa wameinua, tunayasambaratisha, yakasambaratike, yabatize sasa. Haya nasema katika mwezi wa Disemba, I declare mwezi wa Disemba ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa ushindi. Sauti ya Mungu Baba, sauti ya damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye madhabahu itanena juu ya maisha yetu, nena juu ya huduma hii tuliyo nayo Redeemed International, nena juu ya mwito wangu, nena juu ya maisha ya watoto wangu wa kimwili, nena juu ya elimu ya watoto wangu. Hii Disemba ni Disemba ya ushindi, ya kibali, ya neema. Ori makatara mashika. Mighty God, kumbuka Jonathan Job kule Kilifi, kumbuka Mboni Mzee kule Nairobi, kumbuka Mwania Kilifi, Mungu Baba Basika, kumbuka mighty God, your servant brother Jura the family, mighty God, kumbuka Jabati Nembe na lile kwa Baba Sika, kumbuka mighty Father, Ori makatara basika, Yesu bade mwane bana manyumba Baba Sika, kumbuka mighty God, wazee wa nyumba hii, kumbuka mighty Father, wazee wa nyumba hii, kumbuka mama na wazee Baba Sika, kumbuka Yesu Mungu wa baraka zote. Hii Disemba, mighty Father, tumeimiliki kwa niaba ya mbingu. Asante Mungu Baba, umeutangulia tumiliki Disemba, tunasema ni asante. Father, we thank you, Makatara Basika. Ori Mayanda Katara Basika. Asante Bwana wa Mungu. Ori Makatara Basika. Ori Mayanda Katara Basika Osaya. Father, I thank you, mighty God. Tumeleki Disemba kwa niaba ya nchi yetu ya Kenya. Kumbuka baba kutoka Kenya kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya kishetani kwa maana kumwaga damu, kila madhabahu tunaibomoa. Kila sauti ya serikali katika anga nchi yetu ya kumwaga damu, kila sauti tunaibomoa. Kila madhabahu ya kishetani, waliokuwa waabudu shetani, ile kuibeba taifa letu, ile uongozi tunaibomoa. Kwa mamlaka yake bomoke sasa, na mbingu ikatawale, watu wakatawale. Ori Makatara Basika. I thank you, Almighty God, for the many days of the year, my Father. There are good days before the Makatara Masika. Father, we thank you, Makatara Masika. Asante, mighty Father. Ori Makatara Masika. Lord, I thank you. Lord, I worship you. Ori Makatara Masika. Asante Roho wa Bwana. Asante Mungu wa baraka zote. Ori Mayanda Katara Masika. Father, we thank you, Makatara Masika. Mighty God. Kila roho chafu, maroho ya mwili katika nyumba ya Bwana na yakomana kule kuzimu. Na Roho Mtakatifu tuinakalie mahali hapa. Utakatifu kwa mama, kwa viongozi wote. Kwa madhabahu kuenda kwa mbele.
Dhabihu iliyotolewa kuharibu Desemba hii, tumeiangamiza dhabihu kwa sababu dhabihu iliyo kuu ya damu ya Yesu Kristo ndio dhabihu yenye dhamana mbele ya mbingu na nchi. Asante mighty inayetawala, mighty Father, waabuduo shetani, waabuduo sanamu, wavurugao majini, wavurugao manyota, tuachilie moto katika anga zao, tuachilie moto katika vitanda vyao, tuachilie moto mahali waliko, wakachomeke, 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 wakachomeke na moto wa Roho Mtakatifu. Wana amani sasa. Tumewateka katika ulimwengu wa roho, tumeteka mamlaka yao, tumeteka nguvu zao, tumeteka mioyo yao na kutejenga za teule. Ori makatara masika. Mighty God. Huduma hii Bwana mabwana itaenda mbele. Sauti yako itimie Bwana wa majeshi. Kila roho ya kishetani iliyoingilia uongozi wa huduma hii, ikaingilia wamama na wazee wa kanisa, Baba, kukosa heshima kwa wengine, hiyo roho ni ya shetani, imeamrishwa katika jina la Kristo. Mighty Father, I thank you, Makata Masika. Asante Roho wa Bwana. Ori makata masika. Roho ya shetani kuzuia watu kupata kazi wanapomaliza wanapohitimu digrii zao. Hiyo roho nimeamuru kwa mamlaka ya mbingu iondoke katika maisha ya watoto wetu, iondoke katika boma zetu, iondoke katika maisha yao, ile kule kuzimu moto milele. Roho Mungu atawale, Roho wa hekima atawale, Roho ya kibali atawale watoto wetu. Milango iliyofunguka mbele yao hakuna atakayeifunga. Milango ambayo ifungua afanikiwa kibiashara, hakuna kilio tena kifedha, hakuna kilio tena kifedha. Tumemiliki Disemba kifedha, tumemiliki Disemba kineema, tumemiliki Disemba kwa wokovu, tumemiliki Disemba kwa afya njema, tumemiliki Disemba ikapata kuwa baraka katika maisha ya nyumba hii, katika maisha ya watoto wetu, maisha ya ndugu zetu, wazazi wetu, wale wa makata na masika. Kumbuka my dear sister Bwana wa Bwana, kumbuka my dear sister Bwana majeshi, kumbuka my dear brother Ketonga makata masika, kumbuka brother John Bwana wa Jeshi, kumbuka watu wa my dear brother John makata masika. Uwabariki Bwana majeshi, onekanie Mungu mkuu, baraka ashuke, baraka kishetani ori makata masika. Tunamanyashia kwa mamlaka ya mbingu, tunaamrisha kila roho chafu ikanyamaze, ikanyamaze milele. Roho ya waabuduo shetani, waabuduo sanamu, roho chafu na waganga ikanyamaze, ikanyamaze. Tumeteka kila fikra iliyo kinyume na nyumba hii ya Kristo, iliyo kinyume na kanisa hii, iliyo kinyume na huduma hii, kila fikra ya kishetani, kila fikra ya chawi na waganga, kila fikra ya wale waabuduo shetani, waabuduo sanamu, na kila madhabahu imeinua, tumeteka hizo fikra zote nyara na kuziamuru kwa tuliutii Yesu Kristo na biashara teule. Ori makatara masika. Asante mighty Father. Asante Roho wa Bwana. Ori makatara masika. Mighty Father, angalia mfalme. Tuletee mbele zako Bwana majeshi. Baba, kumiliki mwaka huu kupitia sifa sanaa yetu, sifa za vinywa vyetu, kuabudu kwetu, na pia mighty God kuweka muhuri kupitia matoleo na zile ambazo umetubariki nazo. Baba, angalia yule ndugu na yule dada. Baba, kapate kuwarehemu na kuwainua. Mighty Father, dhahabu na fedha ni mali yako Bwana majeshi, na shetani hana nguvu mamlaka juu ya fedha zetu. Baba, kwa tukapata mwili dhahabu na fedha. Ori makatara masika. Vifaa katika nyumba ya Mungu imekaliwa Desemba hii. Hii Desemba hakuna kubackslide. Maroho shetani ameshindwa. Maroho shetani ameshindwa Desemba hii. Ori makatara masika. Asante Bwana wa Bwana. Father, we thank you, makatara masika. Tutangulie Bwana, tutangulie, tutangulie Bwana, tutangulie. Hallelujah Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa matangulia Disemba ni yetu. Tumeimiliki kupitia damu ya Yesu Kristo. Tumemiliki kupitia sifa za vinywa vyetu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba kwa furaha yetu ulio ni mtumishi wako. Asante mighty Father. Wale mali kwa Bwana Bwana mabwana. Baba, roho ya uovu, roho yote kusuta wanaposafiri si sehemu yao. Ori makatara masika. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you.
Thank you.
Father, we thank you.
Thank you,
Father, we thank you for December.
Thank you.
A wonderful December.
A blessed December. Blessed December full of happiness.
Yes.
December ya kufaulu kifedha.
Yes.
December kufaulu kiroho.
Yes.
December kutumikia mtandao wa kweli. December watu kuokoka. December ya wachawi kufariki. Ori makatara masa. Katika hali hiyo, walioketi wasimame. Walioketi wasimame. Punguza keyboard kidogo. Walioketi wasimame. Katika hali hiyo, ningependa tushangilie Mungu kwa kishindo kikuu kwa kuwa tuonyeshe baraka. Shangilia Bwana ribakata. Shangilia kwa sauti kuu. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Rukia Bwana. Shangilia Bwana. Haleluya. Patie mwenzako high five. Mwambie Disemba ni yetu. Haleluya. Mwambie Disemba, pokea amani, pokea neema, pokea fedha, pokea kibali, pokea hekima na maarifa. Watoto wako ni mashujaa, hata kama bado watakuja, na ni mashujaa katika nchi, katika nyumba ya Bwana, katika nchi ya Kenya, katika dunia nzima, ni mashujaa. Shangilia mashujaa.
Jina la Yesu liko daima. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu liko daima.
Tunasherehekea. Shangilia vizuri. Shangilia vizuri.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu liko daima.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu liko imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu liko
Dhabihu yako tuweze kutolea Mungu dhabihu zetu, kumshukuru kwa ajili ya Disemba. Ambia mwenzako Disemba ni yangu. How many believe Disemba ni yao? Ikawafavor, ikawapendelee katika maisha yenu ya kibiashara, kifamilia.
Ngwena ke family.
Perfect. Toa sadaka zako pale, alafu tutaita hapa baadaye.
Yani
Walio na, nataka nishukuru kwa sababu ya matoleo yako. Inua bahasha yako juu kama uko naye.
Ukiria bahasha.
Na kama uko naye kwa simu, unaweza kwa simu. Wekea namba hapo kwa screen.
Ikira namba iu ikirone.
Ni vizuri kumwinua Bwana kupitia matoleo yako.
Bwega.
It's a stamp to your faith.
Yani ni kintu
Ni muhuri katika imani yako.
Ni kintu kiringa muhuri witikio bwa imani yaku.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuanzia leo useme Disemba ni mbaya.
Na kuma nandi ukauga December ni mbi.
Mtu akisema Disemba ni mbaya, mwambie Disemba nilimiliki. Haleluya.
Mwire December inde miwete ni mbi akiri ni.
Amwambie I'm in control.
No mwire ni we.
How many in control of December?
Ni bana ba control December?
I said, are you in control? Then no demon should speak.
Uti irundu bibie bikaria.
No witch doctor will speak.
Uti kirundu kionthe kia uria mue gikaria.
Hakuna mfuga majini atakayezungumza.
Uti ukaria wonthe uria
Because you are the commander.
Nontu niwe mwamuzi.
Sema, I'm the commander.